Urusi jana ilipinga azimio la Umoja wa Mataifa lililowasilishwa na Marekani na Japani linalotaka mataifa yote kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia katika anga za mbali. Nchi 13 wanachama wa Baraza la Umoja wa Mataifa ziliunga mkono azimio hilo, huku Urusi ikitumia kura yake ya turufu dhidi ya azimio hilo na China haikupiga kura kabisa. Baada ya kura hiyo, balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas alisema rais wa Urusi Vladimir Putin aliarifu ya kwamba nchi yake haina nia ya kupeleka silaha za nyuklia katika anga za mbali, lakini hatua ya kupinga azimio hilo linaibua swali juu ya dhamira iliyojificha kwenye serikali ya nchi hiyo. Azimio hilo lilikuwa linatoa wito kwa nchi zote kutokutengeneza ama kupeleka silaha za nyuklia ama silaha nyinginezo za maangamizi makubwa angani, kama ilivyopigwa marufuku chini ya mkataba wa kimataifa wa mwaka 1967 ulizojumuisha Marekani na Urusi na kukubaliana kuhusu hitaji la kuthibitisha utiifu. Taarifa nyingine ya kimataifa ni pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshtumu taifa la Marekani kupitia kampuni ya bidhaa zake za Apple kwa kutumia madini yaliyochimbwa kinyume cha sheria katika bidhaa zake za madini ambayo yanatokana kwenye migodi ya Kongo, ambapo haki nyingi za kibinadamu zinakiukwa. Kobati ni madini yenye thamani zaidi duniani ambayo hutumiwa katika utengenezaji wa betri za simu ya mikononi, kompyuta na magari ya umeme. Kulingana na mawakili waliopewa mamlaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, madini hayo husafirishwa kutoka DRC na hasa kwenda Rwanda ambako husafishwa kisha kupelekwa nchini Marekani. Inaonekana kutoka kwenye faili iliyowasilishwa na DRC kwamba kampuni ya Apple inatumia madini ya kimkakati yaliyonunuliwa nchini Kongo katika bidhaa zake, wanasema mawakili waliopewa jukumu la kuandaa notisi rasmi na wito kabla ya kuanzishwa kwa kesi rasmi za kisheria. Rwanda ni mhusika mkuu katika uchimbaji haramu wa madini na hasa uchimbaji wa bati na tantalam nchini DRC, wanasema mawakili hao. Baada ya uchimbaji wao haramu, madini haya husafirishwa na kwenda nchini Rwanda ambapo yanaunganishwa katika njia za kimataifa za ugavi, inasema notisi rasmi ya mawakili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Notisi hii rasmi ilitumwa wiki hii kwa kampuni tanzu mbili za Apple nchini Ufaransa. Barua pia ilitumwa kwa kampuni mama nchini Marekani ambayo inauza sana iPhone na kompyuta za aina ya Mac. Ardhi ya DRC imejaa madini na nchi hii inaongoza Afrika kwa uzalishaji wa shaba. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishtumu Rwanda kwa kutaka kuchukua udhibiti wa rasilimali hususan madini ya Wakongo wa Mashariki. Moja ya sababu ambazo Kongo inasema ni sababu ya Rwanda kuiunga mkono waasi wa M23 kwa mashambulizi zaidi ya miaka miwili katika mkoa wa Kivu Kaskazini. M23 kwa sasa inadhibiti sehemu kubwa ya mkoa wa Kivu Kaskazini na maeneo yanayozunguka mji mkuu wa Goma. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Bin, amesema madai ya kukamatwa kwa Wajerumani wanne wanaotuhumiwa kuifanyia China kazi ya ujasusi ni ya uongo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema tuhuma zilizotolewa na Ujerumani zina uzushi mkubwa. Kesi ya watu wa kuifanyia ujasusi China ni ya uongo. Shutuma za Ujerumani hazina msingi wowote. Tunataka kusema ya kwamba China inapinga hatua zozote za kuiharibia jina na kuipaka matope, na tunaiomba Ujerumani kutoharibu mahusiano ya mataifa haya mawili. Tunaitaka kujizuia kufanya hivyo na kulinda kwa dhati udhabiti wa maendeleo mazuri ya mahusiano yetu. Taarifa hiyo aliitoa msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Alhamisi ya Aprili 25, balozi wa Ujerumani nchini China anasema aliitwa na utawala wa Beijing nchini China kuelezea tukio hilo, lakini watu hao waliokamatwa magharibi mwa Ujerumani siku ya Jumatatu wanakabiliwa na madai ya kutoa taarifa ya teknolojia ya baharini kwa China. Lakini siku ya Jumanne, msaidizi wa mbunge wa bunge la Ulaya kutoka Ujerumani, Maximilian Krah wa chama cha AfD alikamatwa kwa madai ya kutoa taarifa za bunge hilo kwa China na kuwachunguza wapinzani wa China nchini Ujerumani. China imeionya Ujerumani kuwa makini isije katia doa mahusiano ya mataifa hayo mawili. Aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amemtolea wito kansela wa Ujerumani kukubali kuipa Ukraine makombora ya masafa marefu ya Taurus. Ujerumani imekuwa na wasiwasi juu ya kusambaa kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, ikiwa itaipatia Ukraine makombora ya Taurus. Lakini taifa la Ujerumani limekuwa likipinga hatua hiyo ya kuipatia makombora ya Taurus Ukraine licha ya miito ya kila mara kutokea Kiev. Waziri huyo wa zamani wa ulinzi wa Uingereza amesema ingawa anatambua sababu za kansela wa Ujerumani kuwa na wasiwasi wa uwezekano wa kusambaa kwa mzozo, lakini wasiwasi huo hauna msingi, na kuongeza kuwa wameshuhudia kwenye mzozo huo Urusi ikivuka mipaka yake. Ameongeza ya kwamba wanaweza kuipatia Ukraine makombora hayo na kuwapa maelekezo ya mahala wanapotaka wayatumie, akiamini ya kwamba Ukraine itakuwa tayari kuheshimu maagizo hayo. Wallace amekosoa juu ya mawasiliano duni ambayo amesema yanadhoofisha hata zaidi msaada wa Ujerumani nchini Ukraine. Tumalize kuzimulika ripoti za kimataifa kwa kuelekea pale nchini Uganda, ambapo mahakama ya kijeshi nchini Uganda imeamuru kuachiwa huru kwa raia 32 wa Kenya waliokuwa wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 kila mmoja gerezani tangu mwaka jana 2023. Watu hao kutoka jamii ya wafugaji wa kuhamahama ya Turkana walipatikana na hatia ya kuwa na silaha na risasi kinyume na sheria, na kwa kila kosa walifungwa miaka 10 gerezani. Ila mawakili wa watatu hao waliwasilisha rufaa katika mahakama kuu ya kijeshi wakitoa hoja kadhaa kwamba watu hao walikamatwa wakashtakiwa na kuhukumiwa katika muda wa siku moja bila kuwakilishwa na mwanasheria yoyote. Hii ilikuwa baada ya wao kukiri makosa hayo. Jaribio la mwendesha mashtaka la kutaka kesi dhidi yao iendeshwe upya limepingwa vikali na mawakili wakisema kuwa ni kinyume na katiba ya Uganda kuendesha kesi ambayo hukumu yake ilikwisha tolewa na mahakama nyingine.